Karibu katika tetesi za leo tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2022. Yako mengi kuhusiana na tetesi hii leo. Mchezaji wa Manchester United Cristiano Ronaldo yupo katika taarifa, lakini pia Sadio Mane, alikadhalika Saka pia utapata kumsikia juu ya taarifa zake. Na moja kwa moja tuanze na taarifa kuhusiana na mshambuliaji wa Ureno Cristiano Ronaldo ambaye ana umri wa miaka 37 amepanga mazungumzo na wakala wake kuhusu mustakabali wake na Manchester United baada ya kukatishwa tamaa na maisha huko Old Trafford, wameandika Stars. Taarifa nyingine ni kuhusiana na kiungo wakati wa Uingereza Declan Rice ambaye analengwa na Manchester United, Chelsea pamoja na Manchester City. Amesisitiza nia yake ya kushinda mataji na kucheza ligi ya mabingwa. Lakini mchezaji huyo ambaye ana umri wa miaka 23 aliwatuliza mashabiki wa West Ham United kwa kuelezea uvumi juu ya hatima yake kama kelele tu, wameandika Standard. Taarifa nyingine ni kuhusiana na Paul Pogba ambaye atalazimika kulipa posho kwa kandarasi kubwa ya maisha ya kiungo huyo wakati wa Manchester United na Ufaransa mwenye umri wa miaka 28 ikiwa anataka kukamilisha ndoto yake ya uhamisho wa bure msimu huu wa joto. Hiyo taarifa imeandikwa na Mila. Mlinda mlango wa klabu ya Chelsea mwenye thamani ya paundi milioni 72 Kepa Arrizabalaga ambaye ana umri wa miaka 27 anaweza kuondoka Stamford Bridge msimu huu wa joto, huku The Blues wakiwa hajapanga kumzuia mchezaji huyo wa Hispania ikiwa anataka kuondoka, wameandika Sun. Taarifa nyingine ni kuhusiana na Barcelona wanashinda mbio za kumsajili kiungo wakati wa AC Milan na Ivory Coast Franck Kessie msimu huu wa joto. Mchezaji huyo ana umri wa miaka 25 pia analengwa na Liverpool, wameandika Marca. Mshambuliaji wa Liverpool Sadio Mane ambaye ana umri wa miaka 29 yuko tayari kuondoka katika klabu hiyo ya Anfield huko Barcelona, na Real Madrid wakimtaka mchezaji huyo wa kimataifa wa Senegal, wameandika Goal kupitia Mila. Leicester City wamepunguza dau la kumnasa Youri Tielemans ambaye ana umri wa miaka 24 kutoka paundi milioni 60 hadi paundi milioni 35, huku Arsenal na Manchester United wakiwa katika mbio za kumnasa kiungo huyo wakati wa Ubelgiji msimu huu. Hao ni kwa mujibu wa Metro. Taarifa nyingine ni kuhusiana na mkufunzi wa Arsenal Mikel Arteta amekiri kufuzu kwa ligi ya mabingwa msimu huu kunaweza kuwa muhimu katika kumfunga winga wa Uingereza Bukayo Saka ambaye ana umri wa miaka 20 ambaye anahusishwa na Liverpool kwa kandarasi mpya, wameandika Express. Mlengwa wa Manchester United Manuel Akanji anataka kuongeza mishahara yake maradufu, huku Borussia Dortmund wakiweka bei wanaohitaji kumnunua mlinzi huyo wa Uswizi mwenye umri wa miaka 26, wameandika Bild kupitia The Sun. Taarifa nyingine, Luis Enrique huyu ni mkufunzi wa Hispania ambaye ana umri wa miaka 51 ameibuka kuwa mgombea wa kushtukiza katika kibarua cha kocha wa Manchester United, wameandika Stars. Mlinzi wa Uhispania Cesar Azpilicueta anataka kuzungumza na klabu ya Chelsea kuhusu mustakabali wake, huku mchezaji huyo ambaye ana umri wa miaka 32 akihusishwa na kuhamia Barcelona mkataba wake utakapokamilika msimu wa joto, wameandika Mundo Deportivo. Barcelona wanataka kumsajili beki wa bajeti na pia wako tayari kumuuza mlinzi wa kulia wa Marekani Sergio Dest ambaye ana umri wa miaka 21 ili kusaidia kumnunua mshambuliaji wa Borussia Dortmund, namzungumzia Haaland kutoka huko Norway ambaye ana umri wa miaka 21, wameandika ESPN. Klabu ya Tottenham Hotspur wanapanga kuelekeza zaidi mikakati yake ya uhamisho kwa vijana wenye vipaji vijavyo na wale kandarasi zao ambazo zinaelekea ukingoni, huku kiungo wa kati Mfaransa mwenye umri wa miaka 18 Mamadou Coulibaly ambaye yuko Monaco akifikiliwa, wameandika Mail. Mshambuliaji wa Bayern Munich na Poland Robert Lewandowski anataka kuhamia Real Madrid Lakini mchezaji huyo ambaye ana umri wa miaka 33 anaweza kuona hilo lingekuwa jambo la kipumbavu ikiwa timu hiyo ya Hispania itamsajili Haaland wa Dortmund, wameandika AS kupitia Spanish. Mshambuliaji wa zamani wa Manchester United na Arsenal Alex Sanchez ambaye ana miaka 33 anatazamiwa kuongezewa mkataba mpya na Inter Milani, lakini raia huyo wa Chile atalazimika kukatwa mshahara wake, wameandika gazeti Dello Sport. Na hii taarifa moja ya mwisho kutoka katika klabu ya Arsenal ambao wamekamilisha makaratasi ya kumsajili mlinda mlango Marekani huyu Matt Turner mwenye umri wa miaka 27 kutoka New England Revolution kwa paundi milioni 7.5, wameandika Mail. Na hizo ndizo tetesi za leo za usajili kutoka katika klabu mbalimbali barani Ulaya. Nini mtazamo wako kwa kile ambacho umekisikia? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.